Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na akwende, unasema akwende huko. Tunaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto, kichwa yako iko sawa? Na unaanza kusukuka sukuka hapa na maneno mengine hatuelewi. Kusurura bila bla bla. Na ile mzuri ni hii mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya, kwa sababu Wakenya kuna mambo mawili wameamua. Jambo la kwanza ni kwamba Kasongo must go. Hapo iko swali? Si sote wa Kenya tumekubaliana hapa. Hata kule Kisumu alipokuwa ameweka Raila Odinga mfuko wa Kenya kule Kisumu walisema Kasongo must go, na walisema Raila akiwa wapi? Hapo. Na nyinyi mnajua watu ya Kisumu na Raila. Ukiona wakiambia Raila na Kasongo, Kasongo must go, Kasongo wako nyumbani. Na ni vizuri aanze kuandika exit plan. Jambo lingine ambalo nimesikia ambao Wakenya wameamua, tofauti na yale ambayo yamefanywa pale mbeleni, tofauti kabisa. Pengine 1963 ndio kulikuwa na watu wamekubaliana na jinsi walivyo sasa, nani wanataka awe rais wao. Ukienda kona zote za Kenya hii utasikia jina ya nani? Jina ya nani? Halo? Hapa hebu ni Matiang'i ama namna gani? Ni Matiang'i? Hebu tuone kwa mkono. Mimi sitaki niambiwe ati ni mimi nilisema. Hili ni jambo la pili Wakenya wamekubaliana. Na kusema vile sio kusema kwamba hatutafanya kazi na opposition wale wengine, lakini ni kusema ya kwamba sisi kama wana Jubilee, our presidential candidate anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Dawa? Yeah. Kwa sababu gani? Wakenya wanataka kitu mpya. Wanasiasa sisi, mimi ni mwanasiasa, lakini kusema ukweli hata mimi nimechoka na hii siasa ya Kenya. Asubuhi mpaka jioni, kuanzia 2020, 2017 mpaka 2027, kila asubuhi mtu wako juu ya gari. Can you imagine? Si ni ugonjwa? Na ni vizuri watu wengine wapumzike waende wakaone daktari. Hello? Yes, kwa sababu gani? We want a performer, a manager. We want a performer, a manager. Kenya hii, hebu angalia vile mali imefujwa na William kila siku, na bado tuko hai. Kwa hivyo hii Kenya ikipata manager, kesho yake tunaanza safari ya kwenda mbele. Kweli si kweli? Na Matiang'i proved himself. By the way, huyu jamaa nilikutana juzi na kijana, sijui tulikuwa wapi pande ya Mwingi, kasema mimi kula yangu ni ya Matiang'i. Sababu gani? Niliamuka asubuhi moja nikamkuta nje ya compound ya shule, na ile mtihani tulifanya mwaka huo ndio imenifanya mimi niwe vile. Alikuwa ananiambia akiwa kule Mwingi. So he touched every family in this country. Sio kwa kupatiana hii kitu sijui inaitwa nini na Kindiki anasema nini? Lakini hata nyinyi mnajua kuharibu ni bosho. Sio kwa kupatiwa bosho. Alitengeneza kesho ya kila Mkenya kwa kuhakikisha kwamba elimu iko sawa. If for nothing else, a person who can help my grandchild. Kwa sababu mimi sina kupatia mtoto yangu, lakini nikimpatia elimu iko sawa, atajimudu. Can you imagine? Ruto alikuta tukilipi, watoto wakilipiwa 22,000 shillings per child kwa shule. Huyu Gen Z ni kweli? Akatoa kule akaleta 11 Mwaka huu ni bili, kuanzia Januari nil. Na haki ya Mungu akiweka hiyo nil na yeye nyumbani. Na wanaenda pamoja na nil yake. Akakuta watoto wakienda university, ilikuwa tu sasa ni kuangalia anaingia wapi. Ukienda kufanya medicine unalipa 26,000. Ukienda kufanya nini 26,000. My son paid 26,000. Leo hii mamia ya maelfu. Huyu mtu yuko kichwa ama ni bongo tu iko? Halo? Hata wengine wanasema hata hospitali haiwezi kubalika. Jana nimekuwa masishi pale ama Machakaya. Jamaa anaitwa Paul Kinyajui alikuwa asimame na Jubilee kule Kikuyu pahali kwa Ichung'wa. Akakufa kwa sababu ya mambo ya hatataka kama mambo kama hayo, kifo ya ghafla. Kule tunamkuta mama sasa mjane, ako na watoto saizi wanne. Yule ako mbele ameingia college. Uangalie mama na watoto wanne na uangalie jamaa amewaacha. Tungekuwa na serikali tuliyokuwa naye ya Jubilee, unajua kwamba hawa watoto bado wataenda shule siku ya shule ikifika. Lakini jana unawaangalia, unaanza kushikwa na kizunguzungu. You start wondering, where does this lady start? With 4 young children who needs to go to school, they need to be fed, they need medication. Hata nimekumbuka, si Uhuru alikuwa ameweka insurance ya watoto wote wetu ambao walikuwa wana insurance for every child who went to school. Alipeleka wapi jamaa? Kulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama. Hata ng'ombe Masai walikataa shindano yake. Kwa hivyo mimi nawaomba na nataka kuambia kwamba sisi katika Jubilee tuko imara. We have our presidential candidate called Fred Okengo Matiang'i. Na tunashukuru kwa sababu sio wetu tu, now he is the people's president. Kila kona Matiang'i, kila kona Matiang'i. Na jana juzi ama wiki jana ama wiki kesho yake amejiuzuru kule alikuwa amepatiwa kazi World Bank ili akuje aokoe Kenya.
Tuko nyuma yako.
Hello. Kwa hivyo sisi tumekuja tu, ni kama vile wengine walienda kufanya nini? Kwa Biblia tunasema nini? Kutengeneza barabara. Atakuja na tutakuja na yeye na watakuja na wengi. Ya? Na atatembea Kenya mzima. Yes, si mwanasiasa, he is a manager and we want a manager. Ai. Sitaki niseme mengi kwa sababu dunia ni kweli tuliambiwa hatukusikia, lakini sasa hata hakuna kuambiwa ati tusikie, tumekiona sisi wenyewe.
Anjĩra kana kũrĩ mũndũ haha ũheagwo bursary ĩkĩrĩte ciringi 2,000. Nĩyo nĩkĩ mũndũ kĩu gĩtindaga gĩkĩnuma. Kũrĩ ũkĩragio 2,000 bursary? Nĩ kũrĩ? Na nĩ kũrĩ mwana ũheagwo bursary ya ngiri mĩrongo igana? Kĩu nĩ kĩhoto? He kĩhoto hau? He kĩhoto hau? Aya magĩthoma magĩthiĩ university na makĩheo mawĩra rĩ, witũ arerwo atĩrĩrĩ, we wĩra waku nĩ wa wheelbarrow, nĩguo? Na ithuĩ twĩ mahacara tũkendie ngũkũ na twendie matumbĩ, nĩguo? Ndakwĩra ma, inyuĩ ma na twendie matumbĩ, nĩguo? Ndakwĩra ma, inyuĩ ma ya Ngai mũrĩte, ma ya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte.
Kũrĩ mũndũ ũtoĩ nĩ ũrĩte. Kenya hii si tulipotea, lakini sasa tuko na nafasi ya kuhakikisha. Huyu jamaa amesema vizuri, anasema ya kwamba nĩ kũmia kĩongo, nĩ kũmia kĩongo. Tuoka kũmũthaitha atĩrĩ, Ororwai. Ororwai ciongo. Thikĩrĩriai tukĩmwĩra. Na tutikanagerie rĩngĩ. Presidency is not something you experiment with. We experimented with William, he is a disaster. Tafadhali 2027, do not experiment. Get a person who is tested, tried and has performed. Msijaribu tena. Jamani, msicheze hiyo karata ya pata potea. Na ndio tunasikia tukisema mambo ya Matiang'i. And I'm appealing to my other colleagues. Mimi nikisema Matiang'i, hata mimi ningejitangaza.
Kabisa.
Kweli ama si kweli? Na Gen Z ndio alisema kwanza. Lakini ningejitangaza. But for the sake of this country, you look beyond yourself. The issues that we are having here, hatutaki shida zako zije zifanye mimi nikuchague. Tunataka kuchagua viongozi kwa sababu ya shida zote si ya Wakenya. We want a person who is carrying the problems of this country. Sio shida yako. Halo? Mimi nikisema hiyo, karibu nimalize.
Nidanganya na Biblia. Nidanganya na Biblia.
Lakini Biblia bado iko. Si bado iko? Kwa hivyo mtu anaweza kuja na Biblia bado. Lazima wewe mwenyewe uamue ya kwamba hautadanganywa tena. Ni sawa sawa? Nyinyi wenyewe umesema sahihi, na hata rafiki yangu Kindiki, kwa sababu mimi sina uadui na mtu. Hata Kindiki rafiki yetu. Sasa ndio huyo hapa nimesema, nimesikia amekuja na bocho. Bocho. Na anajaribu kwa sababu mimi nikiwa shule tulipatiwa bocho na Moi pale soko Mjinga. Akapatia si twende tukapande bocho Kinago. Kinagobu ndiye kana mwe Kinagobu inywe. Kinagobu hetwo be bocho geke atia ukahande. Ũngĩonire atumia makĩũrũra mũgũnda o rũcinĩ kũrora kana nĩ ciĩkĩte atĩa nĩ ciũkumerete ĩkuohwo hakiri nĩ mũndũ mboco ikũre Kinagobu na heho ĩrĩa ĩkoragwo kũu no atumia marĩ o mũgũnda o rũcinĩ o rũcinĩ mũndũ anyitĩte na haha thutha akĩrora kana nĩ ciekire atĩa. Manga ndamuoya mũtikanohwo meciria rĩngĩ ũguo nĩ mũndũ. Ona ici cia Kindiki mũndũ nĩ arĩe na ndakohwo kĩ meciria. No ũmenye no maratũthakĩra bado wanatuchezea. Hapa analeta bocho saa hii ako Kapsabet. Saa hii kule Kapsabet anapatiana posho mill na boda. Hapa bocho. Nĩ ũrĩa bangĩtwo tigana na mũrũ waitũ. Nĩ ũrĩa bangĩtwo. Na mjue hii serikali ni mbaya. Hii watu wanakula watoto wao. Nimeona wameanza kukula baridi hapa. Si mamekula kula eh? Hata kama hata ni sawa, ngoja kidogo. Ni sawa, naelewa vile hapo ni sawa, naelewa. Lakini ujue watu ambao wanakula hata watoto yao ni watu baya. Usikaribia hata wewe ukienda pale utakuliwa. Tunatorana. Kwa leo tumekuja kusema hivi. Jubilee ndani ya Kenya hii hamna chama ambacho kiko na umaarufu kama Jubilee. 7.1 members. 7.1 million members. Jamani, it took Uhuru 10 years of daily registration. 10 years of daily registration. Usifikiria kwamba unaweza amka na chama na upate watu. Watu watapiga piga nguo namna hii toke fupi, ukifikiria ni wako, si wa si wako. It is not a joke. Na that is why kitu ya kwanza wale ambao walienda kwa serikali hii ya majabazi walikuwa wanafanya ni kujaribu kubomoa Jubilee. Nashukuru Mwenyezi Mungu, this far he's been Ebenezer. Ametushindania, Wakenya wameikuta Jubilee, Matiang'i ameikuta Jubilee, na Uhuru Kenyatta bado ndio kiongozi wetu wa Jubilee. Halo. Na kila kona ya Kenya hii utaona kitu ambacho kimefanywa na Jubilee. There is a track record and you must go into a party that has a track record. Na kama unataka kuwa rais kama Matiang'i, You can never be a president in a regional party. You must be in a national party. Na Jubilee is a national party. Saa hii tunasubuana subuana hapa kusuguka tukijaribu kutafuta hela na hapa. Wacha niwaambie, watu wa kwanza kujifungulia ofisi ya Jubilee wenyewe bila sisi kusaidia Kakamega. Leo hii they have a Jubilee office. Na wanagojewa wakiuliza mtakuja lini? Niko na vijana wamekuja Nairobi kutoka Kisumu. They want to be in Jubilee. And I want to encourage the youth, Gen Zs. Kama wewe unataka kuwa kiongozi wa Kenya hii, Kiura na wenzako, you must be in a national party. Weshe na Kiura wapigieni makofi. Hawa hawajakuwa watu wa kuyubayuba. Wamesugushwa lakini wamesimama imara. You must be in a national party. If you are not in a national party, you become a village leader. Sawa sawa? Lakini sisi hatusemi, hatududishi chama kingine kile chochote. Tuko na heshima kwa vyama vyote. Vyama ni kama kanisa. Ukuje utafute members wa kanisa yako. Ya? Miaka ya zamani ya Moi ndio watu walikuwa wanaambiwa chama ni kimoja. Na nikiwekelea mkono wewe hapa ni kama pope. Siku hizi hakuna maneno kama hiyo. Bishops ni wengi. Zamani walikuwa wachache. Siku hizi bishops ni wengi. Na lazima kila mtu apigane. Kwa hivyo Weche alikuwa anajaribu kuninong'onezea hapa kidogo. Akisema lakini kusema ukweli na mimi nimekuwa nimesimama na Jubilee. Unataka kuniambia kwamba tikiti yangu haiko tayari? Mwambie iko tayari, lakini lazima utaenda nomination. But you will have free and fair nomination. Ni sawa sawa? Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi tuko katika hali ya kusuguka kuhakikisha kwamba kila kaunti iko na viongozi mashinani na kusema tafadhali rudini nyumbani. Rudini nyumbani. Na ukitaka kujua Jubilee ndio hope. Jubilee ni hope. Gutangatanga, guthiathia na kuu na kugeria tiga. Ona guthie kwa neighbor uikagie mahiga muciĩ tiga. Watu wa gucoka muciĩ coka ki muciĩ. Halo? Mwitiari? Mwitiari? Mũrorianĩre? Na tuti, we are not, let me say this in English so that you can, naona wewe nikianza lugha ingine kichwa inaanguka. We also don't want a hostage president. We don't want a hostage president. Rais mzuri lakini hana wabunge ambao wanaweza sikizana haraka kwa bunge kwa miaba ya Wakenya tusaidike. Yeye ataanza kuzunguka hapa kuombaomba, hapa anachikwa, hapa anachikwa, hapa anachikwa. Mbinu zingine lazima sisi tukubaliane. But I want to say this kwa sababu ninakaa hapa sana kwa hii jambo. Sisi wa Kenya kama tunakubaliana huyu ndio rais. Sasa wewe unataka kukubali gani kile? Naona umekuja na kare ile yetu ya Azimio na ni sawa, mpigeni makofi.